Mato ako na bibi yake.
Sasa hivi anaishi na yeye kweli?
Sasa sijui, lakini Mato.
Pastor Jeremiah, that's a lie. You have two wives now. You go to Mary penye umempangisha, then you come back in your house. Na huko kwako siku hizi uko ni kama shetani. Eh? Unaapia na kuriapia, yaani bora tu umeonekana kuja kuchukua nguo ya kuchange. Siuongee tu kweli, watu wakusamee.
Wewe una bibi, wewe mama ndio tofauti, uko na bibi.
Bibi. Nitakwambia tu.
Ah ah.
Nitakwambia tu.
Huyu ni kama kimeanza kumramba huko. Huyu ni kama kimeanza kumramba. Eh? Unajua kutunza bibi wawili si rahisi. Huyu kimeanza kumramba. Ukianza mtu mwenye alikaa na yeye hataki kusikia hata maneno na bibi, hana haja na bibi, yeye hana bibi na watoto. Sasa ameanza kusema ati nitakwambia tu. Hmm? It's a bit complicated. Huyu ngojeni tu. Very soon mtasikia huyu.
Hiyo hadithi nitakupea. Acha haraka.
Sasa ndio maana sina mbio, nakwambia give me that story about your wife with your kids.
Na nani ameita hii mkutano?
Usikuwe na wasiwasi kwa ule mtu ameita mkutano. Wewe kuja kwa mkutano na useme yale unastahili kusema. Inaweza kuwa ni Mary ameitisha mkutano ili akuje useme ya kwamba sasa wewe ni bibi yake, ni bwana yake halali, ama aanze kusema "Ah, huyu Mato sasa naona ameanza kusumbua na rudi rudi huko kwa bibi yake." Ama ni Mato Julia, ulisema Mato ukimpigia simu hashiki. Ama inaweza kuwa hata pengine ni Eliud amekuja kukuuliza bibi yake ako wapi. Wewe usijali, wewe ngoja hapo hivyo na useme ukweli ama kikurambe.
Siku ambayo imepitia jana, ulitana ulikuja.
Ndio.
Ukaambia Mato, mbona nimekuwa nikicall you don't receive my calls.
Ulisema Shika simu yangu.
Hayo? Mbona ulikuwa unampigia?
Nilikuwa nataka niongee na Mato.
Nini hicho ambao ungemwambia unampigia tu simu?
Kwa sababu mwenye nilikuwa nataka tuongee akiwa alikuwa anataka tu kuongea na Mato.
As. Kumedhoka kwa hawa watu wote. Huyo mtu mwenye alikuwa hapo hivyo na alikuwa anataka kuongea na Mato ni Mary. Mary ndiye anataka pasta apigie nani? Mato, ili Mary amuombe msamaha arudi kwake. Mary ameanza kumiss watoto wake, anamiss bwanake, anamiss ile maisha yenye Mato alikuwa anamdekeza. Hmm? Wacha sasa hii pasta anaanza kurudi, mara ako kwa kanisa, mara ako kwa Mary, mara ako kwa bibi yake. Hmm? Hiyo maisha anaona ni kama inalegalega, anaimiss. Sasa ni yeye alikuwa anaambia pasta apige simu kwa nani? Kwa Mato ili amuombe msamaha. Na huku hivi haki kweli binadamu ninyi ni wabaya. Pastor Jeremiah bado unakaa na hujui penye Mary yako. Mary yako na bwana yake. Ili hali wewe ndio uko naye, unaonyesha kabisa, na ndio sababu ulikuwa unatafuta Mato. Mato kwani kama sivyo ulikuwa unamtafutia nini? Mko na story gani na Mato kama si Mary alikuwa anatafuta Mato kuomba msamaha? Hmm? Hiyo inaonyesha kabisa unakaa na Mary kwa nyumba moja, na ndio sababu Mary alitaka kuongea na bwana yake, na ndio sababu hata wewe umeanza kuninia ati oh, ati hiyo maneno ya marriage nitakwambia baadaye, it's a bit complicated. It's not kinawaramba.
Bado msimamo wangu ni ule ule.
Hauna bibi? Uko single?
Niko single mimi. Huyu nisikia anajiita Rebecca.
Na ni wa nani?
Mimi simjui.
Haujai muona?
Nilimuona wakati mlikuwa mmetuita huko kwa hiyo studio nyingine.
So mjui kabisa?
Simjui kabisa.
Hii ni divorce, nataka tudivorce na yeye.
Rebecca, now I like your courage. Eh?
Nataka uonyeshe huyu mwanamume ya kwamba those things he's doing to you, you don't deserve them. Sasa saa hii ndio umuonyeshe, yani chukua kivumbi yote ambayo iko ndani ya hiyo kichwa yako, wekelea yeye, usimwache hivyo. Yeye ndiye anakuwa na kustress, now stress him.
Usichungulie.
A few moments later, after you've just denied, huh? Just 2 minutes, you've denied una bibi, una watoto, then this happens.
Nipe.
Rebecca. Rebecca. Hii maneno haikuwa yangu.
Ni ya nani? Nataka tuachane sasa.
Hapana Rebecca.
Umeniibisha kutosha.
Hapana, hapana Rebecca.
Nataka tuachane kabisa.
Hapana Rebecca.
Nitalea mimba yangu na watoto wangu.
Hapana. Hii mambo hiyo ni shetani tu aliniingilia.
Hapana, nataka tuachane kabisa. Sasa nataka usini hapo mimi.
Hii si mimi, si haikuwa mapenzi yangu.
Hapana, nataka tuachane kabisa.
Hivyo nafahamu kwamba sio kila kitu unachopoteza huwa ni hasara. Kuna vitu utavipoteza ili kwenye maisha yako kuwe na nafasi kwa ajili ya vitu vipya. Kwa hiyo usipende sana kung'ang'ania vitu, kwa sababu kuna wakati kung'ang'ania vitu ambavyo vilitakiwa viwe vimeondoka kwenye maisha yako ni kama kuzifungia milango baraka za Mungu ambazo anataka ziingie kwenye maisha yako.
Nimesema wacha tu divorce sasa. Nitajua venye nitalea familia yangu na watoto wangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni bibi yangu. Rebecca,
Pastor Jeremiah amesema ni shetani alimuingilia ndiye akaongea hiyo maneno. Eh? Hadi hata ndege, ile ndege huwa wanasema ndege mbaya ya kishetani inalia, unaisikia? Eh? Hiyo ndege huwa wanasema si ndege mzuri, mahali inalia kuna kuanga na kitu mbaya inatendeka. Eh? Hiyo ndege sasa ndio hii inalia kwa sababu Pastor Jeremiah yeye mwenyewe ameita shetani. Shetani ni nani? Si yeye anakuja? Eh? Nakwambia Pastor Jeremiah, ukiendelea kuita shetani ati kila kitu nasema shetani ndiye aliniingilia, shetani ndiye alinifanyia, kataendelea kukufanyia vitu maishani mwako. Leave the devil alone because once you call him he comes. Si wewe ukiita mtoto wako unataka akuje mahali uko, na wewe pia ukiita, shetani ni nani atatokelezea?
tafadhali isifike hapa Rebecca.
Ongea tu.
Isifike hapa Rebecca. Hii haikuwa maneno yangu tu, ni shetani aliniingilia tu, hata sikujua ati ninafanya nini. Tafadhali achana hii, achana divorce.
Ushaletewa divorce. Watu watasema nini?
Hii maneno haikuwa yangu mimi. Sijasema tu divorce Rebecca, tafadhali achana hii barua kabisa. Mato ndiye ameleta hii kisirani yote.
Pastor Jeremiah, uko na madharau, umeharibu ndoa ya Mato na bado huko unasema tu ati Mato ndiye ameleta hii kisirani yote. Badala useme ukweli ndio usamehewe, bado unadanganya, which means you don't mean it. Hakuna kusamehewa yenye usamehewe. Ungeambia bibi yako ya kwamba shetani, vile ulikuwa umesema shetani amekuingilia ndio ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini bado unasema ati Mato ndiye Mato alifanya nini? Si Mato aliongea hii maneno, ni simu ya Mary ndiyo iliongea na simu yako. Ha? Kwa hivyo kama unataka kuomba msamaha, omba msamaha, wachana na Mato. Hapo hivyo naona ni kama unakuwa na madharau sasa kwa huyo bibi, kwa sababu zile vitu unasema you don't mean them. Usimuachie sasa nafasi, kwa sababu hizo vitu anakuambia atarudi tena akukane. Eh? Saa hii kwambia mupatie kivumbi, lazima aseme ukweli na aseme kila kitu yenye walikuwa wanafanya, ndio pengine tu tunaweza ona tu tukuambie umsamee, lakini bure hey, nakwambia shika waya.
Huwezi nifanyia hiyo yote. Huwezi nifanyia hayo yote.
Mato ndiye amenifanya hii mambo yote. Hii ni Mato.
Hebu acha zungumza.
Hapana, nataka tuachane kabisa.
Eh?
Nataka tuachane, huwezi nifanyia hiyo yote. Hakuna mahali nitawahi kaa na amani. Si kwa nyumba, si kwa barabara, siwezi kaa na amani. Ni wewe kila wakati. Wacha tuachane sasa.
And hear this. A woman will only give you what you give her. Women are processors. If you give a woman sperm, she gives you a child. If you give a woman money, she gives you love. She gives you care because she feels that you take care of her. Her spirit will be happy with you. If you give her attention, she opens up the deepest of the deepest secrets inside of her heart to you. But if you give her stress, if you give her betrayal, if you give her disrespect, she will reciprocate the same thing you give to her. No woman is bad. We just have men who are giving the wrong thing. No woman is bad. We just have men who don't know how to dish out the beauty in a woman. You see, every woman has two things inside of them. They have the dragon and they have the queen. It depends on the one you activate. To him, brain is given.
Hata madharau kwa nyumba ako nayo. Na baada ya hivyo anionyesha kuna mwanamke mwingine, sasa tuachane na yeye.
Hiyo ni shetani ameniingilia. Kwanza amepitia Mato. Mato ndiye ameniharibia kwangu kabisa.
Mato ameharibia kwako. Sasa ndio maana umwambie ukweli, nataka umwambie ukweli sasa. Leo umwambie ukweli kuwa wewe ndio ulilala na bibi ya Mato. Ukimwambia ukweli, hata mimi nitakuonea huruma, nimwambia akusamee.
Hapana, hakuna mahali nililala na bibi ya Mato.
Siwezi jua, naweza jua na nini?
Bibi ya Mato ni mshirika wa kanisa.
Siwezi jua, siwezi jua hapo.
Bibi ya Mato ni mshirika wa kanisa tu.
Na mbona ukamkana? Kwa mbona ukamkana?
Ni shetani tu aliniingilia.
Shetani gani?
Ni shetani tu aliniingilia.
Hapo sasa hakuna kusema ati ni shetani, nataka tuachane kabisa.
Nataka kujua sababu yako ya kwanza, mbona ukamkana?
Hapana,
Sababu yako ukisema sababu ya ukweli, atajua vile ataongea. Mwambie sababu yako ilifanya ukamkana.
si kumkana mimi.
Ulifanya nini?
Ni shetani tu aliniingilia nikatoa maneno haikuwa yangu. Si kumkana. Siwezi kana bibi yangu.
Si ulishamkana?
Hapana, sijamkana.
Rebecca, before Pastor Jeremiah akuambie kila kitu yenye walifanya na huyo mwanamke, usimsamehe. Ni lazima ataongea yote, yamtoke yale yako ndani ya moyo wake, ndio tujue ya kwamba ana mean Kenya anasema na hatarudia. Lakini akisema tu hapo hivyo ati wachana na wewe, wachana wachana na wewe pia, kwa sababu mi naona wewe ni mama mzuri sana, yani kweli unafaa ukuwe mama wa kanisa. In fact, any pastor anywhere who is looking, the wife is there. Yani huyu mama ni mzuri na mi naona akisamea bwana yake, lakini before umsamee, tafadhali tunakuomba wacha aongee yote ambayo alifanya na huyu Mary na kuombe msamaha wa ukweli mpaka kila mtu hapa hivi aone ya kwamba enyewe sasa hiyo imetosha, eh? Ndio umsamee. Usimwache tu akupate hivi hivi ati kila wakati atakuwa anakukana tena anarudi anasema oh, usifanye hivyo, then unamrudia. Wacha this time akipate, eh? Let him learn the hard way, ndiye atakuwa mwanaume wa ukweli. Unaona, every time anataja shetani, shetani kanasema hiyo ndege inalia, eh? Na hiyo ndege ni ya shetani.
Mimi kitu nilikataa, huyu bibi ya Mato anasema mimba ni yangu. Hiyo ndio nilikataa kabisa.
Hukusema huyu ni BBC yako.
Hapana, sikusema.
Hukusema? Nikuweke?
Sikusema bibi si yako.
Nani alisema?
Wengine mlishika makosa. Rebecca tafadhali. Tafadhali Rebecca, Rebecca tafadhali usikatae.
Siwezi itikia, siwezi itikia, hapana, siwezi itikia, siwezi itikia.
Tafadhali Rebecca, Rebecca tafadhali.
Kuja hapa Rebecca.
Nataka tuachane kabisa, siwezi, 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 hapana, hapana, hapana.
Tafadhali, tafadhali. Hii achana nayo Rebecca. Rebecca tafadhali.
Nataka saini hapo tuachane naye kabisa.
Hapana.
Ulinisema unijui na ukasema ujui hadi watoto, nataka tuachane kabisa, sitaki.
Sikusema kitu kama hiyo.
Hapana.
Nilisema sijui mambo na bibi ya Mato.
Hapana, mimi hapo nataka usaini hapo, sitaki.
Sikukataa wewe. Hapana, sijakataa.
Hapana. Hapana. Hapo nataka usaini, mimi tuachane naye kabisa, nijue venye nitalea watoto wangu na nyumba yangu.
Rebecca, Mato ndiye nilikataa. Hapana. Hapana, watoto tutalea pamoja.
Kaa hapo. Hapana.
Watoto tutalea pamoja. Usifanye uamuzi kama huo tafadhali.
Mimi nimeamua na hakuna venye tunaweza rudiana na wewe.
Tafadhali, tafadhali tusiachane tafadhali.
Hakuna venye tunaweza rudiana na wewe.
Mato ndiye aliingilia boma yetu.
Hapana. Naweza jua na nini?
Tumuite Mato. Mato
Naweza jua na nini?
ndiye aliharibu hii mambo.
Naweza jua na nini?
Umuite Mato.
Ni hadi kanisa wanasema wanijui. Umewaambia nini?
Hakuna kitu nimewaambia.
Uliwaambia?
Hakuna kitu nimewaambia.
Si umesema hapa in few seconds imeisha, umesema una bibi, hauna mtoto. Si umesema hivyo?
Nilikuwa nasema sina bibi hapo saa hiyo.
Huko hapana.
Hapa hapa. Si
Saa hii wakati amekuletea divorce letters, the time unasema kuwa ndio bibi.
sijakataa bibi yangu.
Ma'am, sema neno yako ya mwisho.
Nataka tuachane, assign divorce, mimi niende nikalee watoto wangu. Amenifanyia mambo mingi ya kutosha, aibu nini kwa barabara hadi kwa kanisa. Nataka tuachane.
Apologize to your wife. Mr. Apologize to your wife. It's a new year, but don't follow the body. Hey, you have to grieve for your wife. Oh. You know you have offended your wife. You've wronged her. And you know that she's hurting. Instead of you to apologize and change your behavior and correct the wrong you have done, you are forming Rambo. Even when you know you don't have peace. My friend, apologize. Humble yourself and apologize. Then change your behavior so that you will have peace with yourself and have peace in your home. Stop forming this Rambo. You will not die if you apologize to your wife. Apologize today, and you are going to be grateful that you did. You are
Iko wapi simu yako?
Simu yangu niko nayo.
Nipe simu. Nipe. Na kanisa inasema nini?
Kanisa washamsimamisha. Si ulisikia ile siku vile Mato alikuwa anasema na baba yake, watu wameamua everything has to be investigated. Ndio unaona hata sasa anarudi kusema ati oh, nisamee nisamee, kwa sababu anajua atasimamishwa kazi juu wale wakubwa wanajua kuna bibi, Na ndio sababu walimpatia hiyo upasta, wajua ako na bibi. Sasa hawezi enda huko akasema mimi sasa bibi yangu hapa hivi ni Mary. Kanisa wamemstopisha, pesa sasa ikuji, hata Mary kukula sasa hawakuli vizuri. Ndio unaona sasa Mary anataka kwenda kuomba msamaha kwa nani? Kwa Mato, eh? Huyu pesa hakuna, hata hiyo rent. Give them 2 months, there will be no rent.
Kanisa kwanza imesimama kidogo.
Do you know the thing about taking advantage of a good woman? Not cherishing that woman that God has given you? One day you are going to see her hold the hands of another man, smiling at every stupid jokes he gives, looking straight into his eyes and with so much passion and so much gratitude. You see her holding hands with a man who is not even up to your standard, but he took the chance that you had. He occupied the space that you once had. Believe me, it's going to burn your heart like fire. It's going to tear you into pieces. Because most times, we don't know what we have until we lose it. To him, brain is given, sense is expected. It is what it is. If you don't get it, then forget about it.